Hebu nikujuze kwa habari ya jambo moja, na jambo hili ni kuhusiana na mtumishi wa Mungu aitwaye Sulemani. Biblia imemtaja Sulemani katika tafiti zake zote za kuchunguza na kufuatilia aone ni jambo lipi lililosalia litakalompa furaha mwanadamu katika miaka yake yote mwanadamu aliyopewa na Mungu katika dunia. Sulemani pamoja na tafiti zake zote na katika kuchunguza, katika kufuatilia, aligundua yote ambayo angetegemea yampe furaha mwanadamu ni kujilisha upepo na ni batili pia, kwa kuwa katika kula na kunywa ni mwendelezo, katika kula na kunywa vile vile. Aligundua limesalia jambo moja, na jambo hilo ni kumcha Mungu. Hakuna mkosi mkubwa kama mwanadamu kumkataa Mungu. Hakuna mkosi mkubwa kama mwanadamu kutegemea njia zako mwenyewe, kwa sababu Biblia inasema mwanadamu aliponikataa mimi Mungu, na mimi Mungu nilimwacha mwanadamu huyo afuate njia zake mwenyewe. Mwanadamu wa sasa yuko tayari kuilea mauti, lakini si kulea utakatifu, kwa sababu utakatifu na gharama utahitaji aishi njia za Mungu, na utahitaji atembee kwenye mapenzi ya Mungu na sio mapenzi yake wala njia zake. Mauti itamhitaji mwanadamu atembee kulingana na anavyotaka, aishi anavyotaka. Mauti anaona ni raha sana kuilea kuliko kulea utakatifu. Zinakuja siku ambapo kipimo chake kitakuwa ni kimoja tu. Utakatifu ndio utamsaidia mtu kuingia katika mbingu ile. Uzuri wa mwanadamu wala shepu wala maumbile hayataweza kununua mbingu ile, kwa kuwa mwanadamu hayo ni ya duniani tu. Fedha nazo zitawekwa pembeni, mali na vitu vyote vya dunia. Uzuri wako, urembo wako hautanunua mbingu ile. Kigezo atakachotumia Bwana si kigezo cha maumbile ya watu, na kigezo atakachotumia Bwana si kigezo cha uso wa mtu wala fedha. Kigezo ni kimoja tu, ni utakatifu. Wanadamu kubali njia ya Bwana, wanadamu kubali njia ya Bwana, kwa sababu zinakuja siku ambapo kila mmoja atatafuta, ataomboleza na kulia kwa ajili ya kumkataa Mungu. Siku zinakuja ambapo kutakuwa na njaa na kiu, lakini si njaa ya vyakula wala kiu ya vyakula, bali ni njaa na kiu ya neno la Mungu. Kwa kuwa mwanadamu utatafuta msaada usipate msaada. Mtafute Bwana maadamu anapatikana, kungaliko ahadi zake zipo za kutuitikia.